Hii ni sehemu ya nne ya simulizi inayoitwa Mwana wa Usiku. Baada ya yule kiumbe mkubwa kutoweka kwa moshi mzito, tulibaki tumeduaa. Tulijua kuwa ushindi ule haukuwa na mwisho, bali ulikuwa mwanzo wa vita kubwa zaidi. Usiku ulionekana kuwa kimya, lakini katika kimya hicho kulisikika sauti za chini kwa chini, kama watu waliobubujika kwa hila gizani. Nilihisi wazi kuwa macho ya siri yalikuwa yakitufuatilia. Nikawaambia wenzangu, msijidanganye, giza hili bado lina wenyewe. Tumevunja ngome moja, lakini wachawi hawatanyamaza. Watajaribu mara nyingine, na mara hii watakuja na hila kubwa zaidi. Tulipoendelea kutembea, ghafla anga likajaa manyunyu ya mvua, lakini mvua hiyo haikunyesha ardhini. Ilining'inia hewani ikibaki mithili ya mapovu ya fuele yanayong'aa. Mmoja wa wenzangu akashangaa, "Ewe ndugu yetu, mbona mvua haiteremki? Ina maana gani?" Nikajibu, hii ni ishara ya hila za wachawi. Wanajaribu kuzidanganya akili zetu ili tushindwe kutofautisha uhalisia na ndoto. Wakati huo huo, mbele yetu likaonekana jengo kubwa lenye milango ya chuma na nguzo ndefu za jiwe. Tulipolisogelea, milango ilifunguka yenyewe na ndani tukasikia kelele za watu wakilia, wengine wakilia kwa uchungu na wengine wakicheka kwa sauti za kutisha. Tulipoingia ndani, tuliona vyumba vingi vilivyojaa watu waliokuwa wamefungwa kwa minyororo, wengine wakiwa wamesinzia, wengine wakiwa macho, lakini macho yao yakiwa mekundu kana kwamba hawakuwa tena binadamu wa kawaida. Mmoja wa wale waliokuwa wamefungwa alinigeukia akasema kwa sauti dhaifu, "E mgeni, usikaribie zaidi. Wachawi wanatutumia sisi kama kafara za nguvu zao. Hili jengo si jengo la kawaida, bali ni kaburi la roho zilizotekwa." Moyo wangu uliumia, nikajua kuwa safari yetu ya sasa ilikuwa imefika mahali pa maamuzi. Nilijua Qur'ani na dua ndizo kinga pekee. Nikaweka mkono wangu juu ya kifua changu, nikaanza kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sauti ya utulivu lakini iliyothabiti. Aya nilizosoma zilipoendelea, minyororo ya wale waliokuwa wamefungwa ikaanza kuyeyuka kana kwamba ilikuwa chumvi ikipigwa na maji. Macho yao yakaanza kurudi katika hali ya kawaida na sauti za kulia zikabadilika kuwa shukrani. Allahu Akbar, nuru imetufikia. Lakini wakati huo huo giza zito lilishuka ghafla na kelele ya kicheko kikubwa ikasikika mbele yetu. Akajitokeza mchawi mzee mwenye ndevu nyeusi zilizochanganyika na nyeupe, macho yake yakiwa kama joka na mikono yake ikiwa imebeba vitabu vya ajabu vilivyofungwa kwa ngozi za wanyama. Akasema kwa sauti ya dharau, "Ninyi mmethubutu kuingilia himaya yangu. Hawa waliokuwa wamenifanyia kiapo cha utii sasa mnawaokoa. Je, nadhani Qur'ani yenu itatosha kushinda moto ninaobeba?" Nilimtizama kwa utulivu nikamjibu, "Ndiyo, Qur'ani pekee inatosha. Hata moto wako ukiwaka kwa nguvu mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu utazimika kama upepo unavyozima mshumaa." Mchawi akapiga kelele, akapiga mikono yake pamoja, na ghafla moto mkubwa ulizuka ndani ya jengo. Wenzangu walihofia, lakini nikawapaza sauti, "Simameni, simameni imara!
Tazameni mbingu na semeni, hasbunallah wa ni'mal wakil. Tuliposema maneno hayo kwa pamoja, moto ulizuka ghafla. Moto uliozuka ghafla ukaanza kudhoofika na kuta za jengo zikatikisika. Wafungwa wote waliokuwa wamefungwa walifunguka minyororo yao, wakaanza kukimbilia kwenye mlango wa kutoka. Mchawi akabaki amesimama, macho yake yakiwaka kwa hasira. Akasema, safari yenu bado inaendelea, lakini mjue hiki mlichoshinda leo ni kimvuli tu. Mlikuwa mmekutana na watumishi wangu. Mimi na mabwana wangu wa giza bado tupo na tutawafuata hadi mwisho. Alipotamka maneno hayo, mwili wake ukabadilika kuwa moshi mweusi ukatoweka angani. Tulisimama kimya, lakini ndani ya mioyo yetu tulijua kuwa pambano kubwa lilikuwa limeanza rasmi. Tulikuwa tumegusa asili ya siri za wachawi na majini, na sasa